Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Na mpenzi mtazamaji wa Mwendokasi TV, tumezidi kukutana na watu mastaa, watu mashuhuri kweli kweli. Ambaye yuko mbele yako ni Kulwa Kikumbo alimaarufu kama Dude, ni jina ambalo tunalifahamu sana kutokana na kazi zake ambazo amekuwa akizifanya. Ni mtu ambaye ana talent kubwa and of course tuna appreciate na kuheshimu sana kazi zake. Heshima yako mkuu.
Bana, vipi? Mambo yasemaje?
Tunamshukuru Mungu. Nimefurahi kwanza kukuona umekuja kuwasapoti Wasafi, ingawa na wewe kazi zako zinaruka Wasafi. Sports Arena unaizungumziaje?
Ya, ni kitu kizuri. Tunapozungumzia michezo tunazungumzia mambo mengi. Michezo ni afya, michezo ni umoja, michezo ni urafiki. Unajua mnapokutana kwenye michezo mnajenga undugu, mnajenga urafiki, mnajenga ukaribu na mnajenga mahusiano. Kwa maana kwamba michezo inakusanya aina tofauti ya watu. Kwa hiyo hichi kipindi cha Sport Arena ni kipindi ambacho kitakusanya wana michezo. Kwanza ni idea nzuri, kwa maana ulimwengu wa sasa ni ulimwengu wa michezo. Yaani kama hukushiriki katika mchezo wa basket, utashiriki kwenye football, utaenda hata riadha ama ngumi. Kwa hiyo hii michezo yote ina wapenzi, ina mashabiki. Kwa hiyo kwa kitendo cha kuleta hapa Wasafi kipindi kama hiki kitakusanya watu wengi, kitaleta hamasa na kitafanya vizuri, kwa maana watu wanapenda michezo.
Wewe ni shabiki wa timu gani hapa Tanzania?
Hapa Tanzania mimi nashabikia Yanga, na hata kama nilipokwenda Kilimanjaro, mimi nimesummit Kilimanjaro, Uhuru Peak, mmoja wa watu waliopanda mlima na kufika kileleni kabisa.
Hongera sana kwa hilo.
Asante sana. Kwa hiyo nilipanda na jezi ya Yanga, nadhani wengi wameona nilipanda na jezi ya Yanga. Kwa hiyo mimi ni shabiki mzuri sana wa Yanga.
Watu walikuwa wanasema, na tukirudi hapo hapo kwenye Kilimanjaro, walikuwa wanasema kwamba wewe kutokana na afya ulionayo bonge bonge fulani hivi ilikuwa kazi sana kufika kule, na niliona kwamba kuna baadhi ya watu walikuwa hawaamini kuwa ulifika kule. Nini ugumu ambao uliukuta kule?
Ya, ugumu ni ukubwa, yani wanasema maisha, kupanda mlima sasa na kutafuta maisha. Ili uweze kufanikiwa kwenye maisha lazima uwe na roho ngumu. Lazima uwe mvumilivu na mtu usiyekata tamaa. Mimi mwili wangu mkubwa na nilipanda mlima huku nikiwa nimeumia mguu Zanzibar. Nilipata tatizo la Zanzibar, tunacheza volleyball nikaumia mguu. Kwa hiyo nilipanda huku na maumivu ya mguu, lakini sikukata tamaa. Kwanza napenda records, napenda kufanya kitu ambacho hakiwezi kufanywa na mtu mwingine. Kwenye maisha yangu nimejaribu hadi ubondia, nimewahi kufanya nimewahi kucheza kickboxing. Kwa hiyo huwa najaribu vitu vingi. Mimi mpira wa miguu pia nimeucheza.
Umecheza kickboxing, tukibaki hapo hapo, wanasema kwamba mabondia ni watu wakorofi sana. Nyumbani sio mkorofi?
Hapana, sio mkorofi. Mimi nilikuwa napenda tu kuweka rekodi, kwa sababu wanasema lazima kuwe kuna kitu ambacho katika maisha yako utakuja kujivunia. Lazima uwe na kitu ambacho watu wakiongea wanaweza kukutana na wasomi wakaongea, wewe ukitokea hapo unasema mimi nimepanda mlima Kilimanjaro na nimefika kileleni. Utaenda nao sambamba tu. Wao watajivunia elimu yao, mimi nitajivunia kupanda mlima ambao ni mlima wa pili kwa ukubwa Afrika, nini duniani, na ni mlima wa kwanza kwa ukubwa Afrika, wa pili kwa ukubwa duniani na wa kwanza kwa ukubwa Afrika nzima. Kwa hiyo mimi ninavyoongea hapa niliweka Afrika yote chini. Mimi nikawa juu, Afrika nzima iko chini. Kwa hiyo ni kitu cha kujivunia ambacho pengine kuna binadamu wanatamani kufanya hivyo. Kuna matajiri wanakuja, wafanya biashara wakubwa wanashindwa kufika kilele cha mlima wa Kilimanjaro kwa sababu ya ugumu wa namna ya kupanda.
Kitu gani cha kipekee ambacho kiko kule, mtu ambaye hajafika mlima Kilimanjaro unamtamanisha afike aje aone mambo makubwa yaliyoko Tanzania?
Ya, ni maajabu mengi, ikiwa tu mpangilio wa mabarafu yalivyokaa kama magorofa, kwa sababu kuna mabarafu na kuna mji lakini unaonekana wa barafu. Kwa hiyo kuna vitu vya kuvutia vingi. Mimi nilikuta magorofa nikashangaa, marefu kuliko hata magorofa ya BOT. Yes, lakini ni ya barafu na imepangana kama magorofa, kama nchi, kama mji fulani hivi. Kwa hiyo ni vitu vinavyovutia sana kiukweli. Alafu ni raha kwa sababu unatembea kwenye eneo kubwa lina barafu, yani hata hatua ya kuona mchanga hivi ni wa shida sana. Kwa hiyo hiyo pia ni kitu ambacho kinavutia. Tumezoea kuona katika history ama geography tunaposoma kwenye vitabu mashuleni, na mlima unavyohadisiwa na wazungu na watu wengine wanavyotoka duniani kuja kutembelea. Basi mimi niliyepanda nikafika, basi nimefanya kitu kizuri sana.
Watu wengi tumekuwa tukifurahia kazi zako na mara nyingi, yani Watanzania wengi hususan sisi vijana tumekuwa tukifuatilia kazi zako mara nyingi sana ambazo wazifanya, hususan hii Bongo Dar es Salaam kipindi kile, saizi inaitwa
Iko hapa pa Wasafi TV na hata juzi imeonyeshwa, na kesho Jumanne pia mchezo unaruka hapa pa Wasafi TV.
Kwa hiyo mimi pia ni mmoja wa watu ambao tumebahatika, niko hapa Wasafi TV na mchezo wangu unaonekana hapa na mkataba wa muda wa mwaka mmoja. Kwa hiyo watu wataona mpaka mwakani mwezi kama huu.
Kitu gani cha kipekee ulicho nacho, kwa sababu una mashabiki wengi sana kwenye kipindi chako?
Ya mashabiki ni wengi na mimi najaribu kuboresha kazi zangu. Kitu ambacho nakifanya ni kuweza kuendana na wakati, kutokana mazingira sasa hivi uhalifu wanakuwa wanatumia sana social network na mambo ya simu. Kwa hiyo unaweza kuona tangazo Facebook au ukaona tangazo Instagram, na watu wamekuwa wakiibiwa sana kwa kupitia matangazo hayo, hasa yanayovutia, kwa maana labda unaambiwa nafasi za kazi, labda unaambiwa kuna biashara hii, kuna kitu hiki. Kwa hiyo najaribu kutengeneza vile vitu ambavyo vinafanyika sasa hivi ili kuweza kuwaalert watu wasiweze kuibiwa.
Wanasema kwamba waigizaji wa kibongo siku hizi wamekosa idea kali sana, wanaigiza mapenzi tu na yani idea hazina mashiko sana. Wewe unasemaje kuhusu hili?
Ya kiukweli uwezo umepungua. Hata zamani tulipokuwa tunaangalia michezo zamani, Kaole, mambo hayo, Nyota Academia, Kidedea na vikundi vingine ambavyo michezo yake tulikuwa tunaipenda, tulikuwa tunaona vijijini, utamuona Mogo Mchungu au utamuona Pembe au unaweza kumuona Kingwendu katika mazingira kijijini, kuanzia mavazi, labda kabeba rungu, labda kabeba mtungi. Tulikuwa tunaona vijiji, lakini michezo ya siku hizi tunaona ma swimming pool, mahoteli makubwa, magari. Zamani tulikuwa tunaona punda, mtu kapanda juu ya punda, mtu yuko kwenye mkokoteni wa ng'ombe. Kwa hiyo pia ilikuwa inafanya watu ambao hawajafika vijijini wanaishi mjini wakastaajabu kile wanachokiona kijijini. Mtu anawinda ndege kwenye. Kiukweli ilikuwa ni michezo mizuri sana zamani, lakini michezo ya sasa hivi watu wamezama mjini na wanaonyesha vitu vikubwa tu vya maana, vitu vizuri, mahoteli mazuri, majumba mazuri, ma swimming pool, na watu wote wamevaa suti, wote wamejikima. Hatuoni tena zile tatu kichwa, hatuoni wanawake wanavaa kanga kidogo.
Kuna mtu alinitumia SMS siku ya leo asubuhi akanambia kwamba uliibiwa usiku wa jana. Sasa ningependa unithibitishie kama ni kweli ama vipi.
Ya niliibiwa usiku wa jana, usiku wa kuamkia juzi. Ndo niliibiwa, walivunja kioo cha gari, wakaiba baadhi ya vitu kiwemo kamera, nguo. Nilikuwa na begi la nguo kwa sababu nilikuwa natoka shooting. Na zile drive external, na vitu vichache vichache kama saa, simu. Hivyo kuna vitu nilikuwa nimeweka kwenye begi nikiwa na shoot, kuna vitu vyangu navitumia naweka kwenye begi. Begi zima ndo limeondoka.
Umefanya utaratibu wote labda kuvipata?
Ya mpaka sasa hivi hamna kitu ambacho nimepata, lakini tukio nimeliripoti, kwa hiyo nasubiri tu utaratibu na upelelezi unaoendelea.
Pole sana.
Asante sana.
Nashukuru kwa wakati wako.
Asante sana.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.